Lazima utatuambia unakijua.
Awali ya yote nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa huruma yake ya kutuwezesha kwamba atulipe fidia kwa yale mahindi waliotufyekea. Na pili, nimshukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na timu yake yote kushuka chini huku, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na diwani wa kata ya Iyunga. Kwa kweli jambo hili walilolifanya ni la kiungwana sana. Tunawashukuru na tunawaombea waendelee kutenda kazi na kutenda haki kwa wananchi wao. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mungu awabariki na tunawatakia kila laheri katika kazi zao za kila siku, na tunaahidi kwamba yale mazao marefu hatutayapanda tena. Tutapanda mazao ambayo hayazidi urefu futi 3, ambayo ni maharage, kwa kuwa sehemu zetu hizi ni maharage tu na mahindi ambayo yanakubali, lakini kuanzia sasa hatutapanda tena mahindi, tutakuwa tunapanda maharage kila siku.
Kwa jina naitwa Rodina Mbangile. Ninawashukuru mkuu wa mkoa na wa wilaya, vile vile na rais wetu, mama yetu, kwa kuliona hili kutupa fidia. Hatutajirudia tena kulima mahindi, tutalima maharage.
Tumeweza kufika mwafaka na mazungumzo mazuri. Tunamshukuru Mungu katika mazungumzo yetu yameenda salama tu, na pia kingine, hatutaweza kurudia tena kulima mahindi katika maeneo yetu haya mjini. Tutaweza kulima mazao haya yasiyokuwa na urefu wa zaidi ya futi 3. Tunamshukuru Mungu pia Mheshimiwa Rais kuweza kufanya maamuzi haya na kuweza kuona nini cha kufanya juu yetu sisi. Asanteni sana.
Ninamshukuru mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Homera kwa huruma aliyoionyesha kwa wananchi wetu wa kata ya Iyunga, lakini pia namshukuru mkuu wetu wa wilaya, ninamshukuru mkurugenzi wa jiji la Mbeya Trifonia Kisiga, lakini kwa pekee ninamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyowajali wananchi wake. Ana upendo wa ajabu huyu mama, sikutegemea kwa haraka hivi kwa jinsi alivyolipokea na kuwahudumia hawa wananchi. Ninamshukuru sana, lakini pia ninamshukuru kwa sababu tumeona kwa vitendo kwamba serikali anayoiongoza Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo inawapenda wananchi wake, ni serikali ambayo inawatetea wanyonge. Kwa hili tunamshukuru sana mama. Mwenyezi Mungu amjalie, ambariki, aendelee na upendo huo huo aliokuwa nao, lakini pia timu yake yote iliyoko katika mkoa wa Mbeya ikiongozwa na Comrade Juma Homera pamoja na mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi, tunawashukuru sana toka mwanzo wa tukio wako bega kwa bega na serikali ya kata ya Iyunga pamoja na wananchi wa Iyunga.
Huu ni utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera kuhakikisha wananchi wote na wakulima walioathirika na zoezi haramu la ukataji wa mahindi yao likipatiwa ufumbuzi wa kudumu. Moja ya ufumbuzi huo ni kuhakikisha wanapatiwa fidia stahiki ya hasara iliyopatikana kwenye maeneo yao, ambayo hiyo tumeshakubaliana na leo tumekuja kuweka msimamo juu ya hilo. Na la pili ni kuwataka sasa wananchi wote wa Iyunga, hasa mtaa wa Maendeleo na wakazi wote wa Mbeya jiji kuhakikisha wanaheshimu, wanafuata taratibu na kufuata sheria zinavyohitaji kuhusu upandaji mazao maeneo ya miji. Hili jambo ni janga limejitokeza. Naishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, hususan Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa ana maono ya kuhakikisha serikali yake inatenda haki kwa kundi la wanyonge. Hivyo ameagiza fidia hii ilipwe mara moja, nasi kama na mimi kama kamisa ambaye nafanya kazi wilaya ya Mbeya mjini tunahakikisha hilo linafanyika.
Na tuwaombe sasa wananchi wetu wafuate utaratibu, wafuate sheria, na maafisa wote wa jiji wa kilimo katika wilaya hii watapita mara kwa mara kuhakikisha utekelezaji wa sheria hii na utaratibu huu unafuatwa.